Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona TIFFA leo hataki kuelewa mtu.
Ni hatari.
Sio tu leo, sijui jana, toka jana usiku eh?
Toka jana usiku ya.
TIFFA bwana analia, anaomba, anamuomba mama yake, anataka kuja Tanzania.
Yep. Kwa maana yake amekumbuka Tanzania.
Kwa maana yake watoto wamezoea eti kuja ile mara ya kwanza wakaondoka, mara ya pili waka nani, kwa maana yake mtoto anakuwa na misi kwamba bwana, mbona ngoja nimekumbuka Tanzania.
Ya. Tena karudi tena. Kwa hiyo Zari sasa hivi anaweza kaanza kupata wakati mgumu sana.
Kwa hiyo anaanza kulia.
Yaani unajua ule wakati mgumu.
Kweli eh?
Ya, kwa sababu mtoto akianza kulilia sehemu, inabidi ufanye hivyo mpeleke. Sasa maana yake itakuwa ni ile itafikia mpaka atasema mimi nataka nikaishi Tanzania, nimechoka kukaa huku. Umeona? Kwa hiyo hapo
Au pia labda mtoto hata anaona machafuko, unajua eh? Mtoto labda anaona hata kwenye TV watu wanapopondana pondana huko.
Ya kule sasa unajua sasa hivi nikatulia.
Sasa bwana, mimi ngoja hata niende Tanzania huko bwana nikatulie.
Yeye huyo sidhani kama anaweza kafili kitu kama hicho sasa hivi.
Lakini mtoto hapana, ila amekumbuka tu bwana, nimekumbuka labda, nimekumbuka kina Taraji, nimekumbuka burudani ambayo tulikuwa tunaipata kule, nimemkumbuka bibi, kumbuka labda wale wasanii wakina Lavalava walivyokuwa wanakuja kunishangaa.
Amekumbuka tu nyumbani ya. Yeah. Yep. Kwa nataka babake. Maana yake amekumbuka, anakumbuka, anatamani, anajua zile. Kwa hiyo maana yake pia huyu TIFFA anaweza akachochea hata Diamond na mamake wakarudiana kwa sababu sasa kama mtoto anakuwa analia, mimi sitakuwa naweza hizo gharama za kuwa nakuja to and fro ile nenda rudi zote hizo gharama nini, labda kama utakuwa unaweza kulipia nauli ya kuwa kila siku akitaka kuja unatuma pesa.
Ya kwamba tulee watoto wetu. Lakini Diamond bwana, mtu mkubwa bwana, hata kama akitaka kila siku ndani ya miaka yote
Lakini hapana ndugu yangu. Kwa hiyo maana yake mtoto analilia kuja kwa bibi yake, analilia kuja Tanzania na kuja kwa babake.
alia kuja Tanzania. Hebu tu angalia hapo video ambayo Zari ameweza kuiposti akililia mtoto kwamba bwana, mimi nataka kwenda Tanzania, na Zari the Boss Lady anamwambia kwa nini umefikiria hili? Yaani nini ambacho kimekupelekea mpaka ukaanza kulia na kusema nataka kwenda Tanzania?
Okay. Kwenda Tanzania.
Talk to me, hebu niambie. Unaona, lakini mtoto tu anasema bwana, mimi nataka tu kwenda Tanzania, au sio?
Tanzania.
Kwa hiyo manake ni utoto tu, labda kuna kitu ambacho labda amefikiria, amewaza kuona da, bora sasa hivi ningekuwa kule ningekuwa nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, au sio?
Okay. Kabisa.
Tuangalie hapo video.
What is it? What? You just start crying to go to Tanzania? Were you thinking about this? Talk to me. What is it?
I want to go to Tanzania.
Okay, we're going to call Papa, all right? You don't just start crying, you talk about things. All right, Mama? Okay. You want to call Papa maybe? You don't want to call him? Okay. I got you. Don't cry, you're so pretty to cry anyway. Go, Papa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo hiyo video hapa, naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu mwingine anasema kwamba sijui na mimi nilie kwenda wapi jamani. Da! Eti sijui na mimi nilie kwenda wapi.
Wenzako wanalia, wapo South wanalilia kuja Tanzania.
Wewe maana yake unalilia mkoa, unalilia mtaa.
Wewe inabidi ulilie sasa hapa mimi nitakuwa niende hata Kagera. Lakini sio kuhama nchi kama TIFFA. Unajua zile. Kwa maana yake sasa hivi tutegemee TIFFA kama atakuwa na situation hii itaendelea, tumtegemee kwa tunamuona mara kwa mara, mara kwa mara.
Huyu hapa anasema kwamba lilia kwenda kwa Mparange bosi. Sasa kwamba lilia kwenda Kongo. Sasa kwamba lilia kuja geto kwangu. Sasa kwamba lilia kwa mumeo. Sasa kwamba lilia njoo kwangu. Sasa kwamba nenda geto dada. Sasa kwamba njoo Mbagala Tumai. Sasa kwamba mtaa wa pili ambako hakuna nauli. Sasa kwamba au nimekujibu vibaya hapo. Sasa kwamba lilia kuja kwangu. Sasa kwamba uwi mbavu zangu jamani. Lilia kwenda asa kwamba lilia kwenda Ikwilili kwa mzee Mpili. Huyu mwingine asa kwamba lilia kwenda peponi. Kwa sasa kwamba lilia kwenda Kimara. Kwa sasa kwamba lilia unaweza kuja kwamba unaweza kuja kwangu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Mwingine anasemaje? Anasema kwamba Zari akimchubua huyo mtoto na ukucha utakuja kwa nini tunaingilia maisha yasiyotuhusu?
Kwamba akimchubua mtoto na ukucha, Atajua kwa nini tunaingilia
Huyu maana Utatujua kwa nini tunaingilia maisha ya mtu asiyotuhusu.
maisha sio ya mtu asio
Ana maana gani hapa akimchubua kucha?
Yani labda ni kama hata kumpiga nini, si unajua zile kwamba ukishampiga hata kama mtoto ni wa kwako, si unajua watu waga wanaweza kasimama kuongea.
Okay.
Wakasema kwa nini unapiga mtoto, unamtesa mtoto wa kwako? Anakuambia hata mtoto ukimuua wa kwako, inakuwa ni wa serikali tena sio wa kwako. Kesi kubwa sana.
Kesi kubwa sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mtoto aje kwao bwana. Mama D naomba umfate.
Kwa Mama Dangote akamchukue mtoto anali
Wakina Mama Dangote wenyewe walishaga tuambia toka zamani, oh, South Africa, oh, tunaenda South Africa.
Asi nahisi sasa hivi kama mambo yatakaa sawa, hii situation iliyo kule South Africa ikawa imekata, huenda anayefuata anaweza kaenda kina Uncle Shamte na Mama Dangote kwenda kumsalimia, kwa sababu ya unajua ni jambo mtoto analia anataka kuja, afu tena Zari ametoka juzi kati hapa, afu tena warudi inakuwa ni ngumu.
Kweli?
Mimi nahisi wakina Uncle Shamte na Mama Dangote waweza wakaenda kuwacheki na wao pia, wasema acha tukawasalimie hawa watu.
Kweli.
Yep.
Kwa maana yake tutegemee chochote.
Ya maana tusubirie tuone itakuwaje, anaweza kaenda kuwasalimia. Maana hapa mtoto ana miss, lakini yeye kamisi kuja Tanzania na sio kwenda kuangaliwa na kina bibi wala Uncle Shamte wala nani. Kwa
Umegasa kwamba mimi nadhani atakuwa amemiss kumuona bibi yake pamoja na Uncle Shamte, kwa sababu kwamba Zari tuletee mtoto wetu, kwa sababu kwamba kamisi baba yake, kwa sababu kwamba yani ujue watoto wa kike bila baba zao kuwepo karibu wanakuaga na masononeko sana.
Hawana furaha.
Kwa sababu ukisoma hata ile stage of growth, kwa sisi ambao kidogo shule ipo
Unajua Wahaya wa kujisifu mmesoma mko vizuri sana.
kwa sisi kidogo ambao shule ipo, kwenye zile stage za ukuaji wa mtoto unaambiwa kuna stage ambayo inafika ile tunaita sijui inaitwa sexy stage, kitu kama hicho, yani kwamba mtoto anakuwa yani ni stage ya jinsia, kwamba mtoto wa kike anakuwa na mapenzi sana kwa babake na mtoto wa kiume anakuwa na mapenzi sana kwa mama yake katika utoto.
Okay. Katika utoto ule.
Katika utoto ikivuka tena hapo hiyo stage nyingine ikafuata stage nyingine,
Mambo yanaenda yanabadilika.
mambo tena anaenda yanabadilika.
Kwa hiyo
Kuna stage nyingi pale. Kuna anal stage, anal stage,
kula kula vitu.
kuna oral stage, hiyo inaitwa oral stage.
Okay.
Manake mtoto anakuwa kula kula.
Okay, mambo tofauti tofauti.
Anal stage mtoto anakuwa kunya kunya.
Okay, sawa sawa. Okay.
Shule ipo. Tulisoma zamani.
Najua Wahaya mnajisifu sana kusoma lakini hamjasoma.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Karibu sana nyumbani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ukitoka nje ukamuita anaitika hapo Sauzi, mbona karibu sana hata Buza ni mbali.
Ukitoka ukamwita TIFFA anaweza kasikia.
TIFFA Naweza kasikia. Huyu mwingine anasema kwamba mwanetu si aoe tu jamani, anasubiri nini?
Diamond sasa amchukue Zari waanze kuishi wote.
Diamond tena.
Diamond mtoto ana miss kwa sababu afu Diamond yuko busy kwa na maalubamu nini, mambo yanakuwa sio
Lakini vile vile kesho kutwa hapa sasa atakuwa South Africa kushoot na nani?
ya nena kule ya kwa maana yake mtoto ataenjoy.
Sasa enjoy.
Na huenda anaweza Diamond akirudi anarudi naye.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.